MRAJIS wa Baraza la Sanaa Zanzibar Ndugu Juma Chum Juma amewapongeza wakurugenzi wa taasisi ya Youth Light Organization YLO kwa juhudi zao wanazozichukua katika kituo cha elimu ya lugha za kigeni. Ndugu Juma Chum Juma ametoa pongezi hizo wakati alipokuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya tatu ya taasisi hiyo.
Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu kuandaa jambo kama hili si tu muda, naelewa kuna gharama, lakini pia kuna wakati, lakini pia kuna watu, kuwaleta watu mpaka kwamba wakafika, maana yake wamethamini. Kwa hiyo niwapongezeni kwa kazi hizi, lakini pia niwapongezeni kwa sababu haya ambayo mlituonyesha kupitia vipaji mbalimbali. Tuliona pale watu wa ushairi, tuliona watu wa sarakasi, tuliona watu wale English speakers, tuliona watu wa sauti, yule kaka anaitwa mtu wa milio. Tuliona dada zetu pale wa kujifunza Kiingereza, lakini pia zaidi ndio nikasema wakati mwingine unatokwa na machozi. Tuliona mashuhuda waliopita katika kituo hichi na sasa hivi mafanikio ambayo wameyapata. Kwa hiyo ni tukio ambalo limejaribu kuleta hisia, si kwangu, tunaamini hata wazazi. Kwa mnasaba huo, maana yake niseme wazazi tuna kila sababu ya kuunga mkono kituo hichi, kwa sababu tulioonyeshwa si tu kwamba yanafurahisha, lakini pia ndivyo sote kama wazazi tunatamani watoto wetu wawe katika mwelekeo chuo hichi kinavyotaka. Sipeleki ombi, lakini sisitize kwa uongozi wa Youth Light Organization to brand kituo chetu. Shughuli zilizofanywa ama zilizoonyeshwa zinaonyesha ukubwa, umuhimu na umahiri na umakini wa kituo chetu, lakini brand yetu inaendelea, inahitaji kuendelezwa, kukuzwa zaidi, kwa sababu mimi kidogo kama ndo mgeni rasmi nimeshangaa, nimeona haya makubwa yaliyoonyeshwa, lakini bado sijapata kusikia jina likawa branded na likawa kubwa zaidi ndani ya Kwarara. Kwa hiyo kakaangu Musa pamoja na mkurugenzi, tuendelee kubrand. Ulimwengu wa leo tunajua ukitaka kufanya si tu biashara, lakini kutengeneza taasisi imara, hakikisha unatengeneza jina, lakini sio jina tu, na huduma. Sasa huduma zetu ziko vizuri, hongereni sana, lakini branding ya kituo tuendelee kuimarisha ili jamii tunge mkono zaidi na zaidi. Na katika hili mnatakiwa sasa kuwa na mpango. Mkurugenzi alitoa historia mwaka 2018 tunaanzisha kituo. Mpaka leo tuna idadi kubwa sana ya wanafunzi, karibuni 100 na kitu. Ni idadi kubwa. Sasa ni lazima tufike mahala kama kituo tuendane na idadi ya wanafunzi, tuendane na umri toka kituo kilipoanzishwa, lakini pia matokeo ambayo tumeyaona ni makubwa. Kwa hiyo branding ni muhimu sana kwa kila namna. Mkurugenzi, katika hili nafikiria naweza kwa sababu hata kakangu Mshindo TV naweza kuhakikisha kwamba brand ya kituo tukishirikiana itaendelea kuimarika, si tu ndani ya Kwarara, lakini hata Zanzibar nzima, kwa sababu huko nyuma vilikuwepo vituo. Kuna mmoja hapa alikuwa anasema, yule ambaye amesoma uandishi wa habari alisema, na yeye hakupenda hivyo kutaja majina kwa sababu hii na ile, lakini alikuwa na maana nini, nimuelewa zaidi. Kwa na sisi Youth Light Organization tuhakikishe tunatengeneza brand ambayo inaendana na mafanikio makubwa ambayo tunatoa.
Mapema akitoa shukrani kwa wazazi na walezi wanafunzi wa hapo, mwenyekiti wa kituo hicho Ndugu Musa Hussein maarufu Momo alisema.
I am very happy to see you guys sitting patiently and happily. And I am also excited to have this chance to speak here today because to speak on the behalf of our group is an honor that I am not sure if I'm qualified for. Honestly, I am not here to speak a lot, but I just want to say thank you, our guests of honor, parents, visitors, and all invited guests. May God bless you for coming. Not only that, but also I would like to take this chance and give a very special shout out to my fellow teachers, especially my brother Wase there, who's just never left my side ever, Family, wedding, funeral, whatever it is, you are always there, big bro. So thank you for always being a good brother. And a very big shout out to our lovely students. You guys are amazing. You are incredible. And I just want to obviously congratulate you for your unbelievable achievements. Congratulations. You made it. You deserve it. And we as your teachers and your parents are so proud of you.
Naye mkurugenzi mwenza maarufu kwa jina la Wase, ambaye pia ni mwalimu wa kituo hicho, alikuwa na haya kusema.
Leo ningependa kutumia wakati huu kuambia nyinyi nyote ambao mko hapa na kuchukua hii message kutoka hapa kwenda kuambia watu huko nje kwamba taasisi ya Youth Light Organization ina offer more than 4 languages. Ukitaka Kichina pale kipo, ukitaka Spanish pale ipo, ukitaka French pale ipo, ukitaka Italian pale ipo. Lakini katika mafanikio mgeni rasmi ambayo tunajivunia kwamba hizi lugha zote ni lugha pekee ya Kichina ambayo inasomeshwa na Mchina ambaye inasomeshwa na Mswahili ni Mtanzania. Kiingereza tunasomesha, lakini pia sasa hivi tumekuwa tunapokea wageni kila leo katika taasisi yetu ambao wanakuja wanafundisha hizi lugha za kigeni. Kwa hiyo hata performances za watoto unaweza ukaziona zinatoka kwamba kuna kazi kubwa ambayo imefanyika behind the scene. Kwa hizi lugha zote nilizozitaja hapa zinasomeshwa na watu ambao wanatoka nje ya nchi ambao wanakuja hapa wanafanya hivyo. Kama sasa hivi tuna wageni hapa ambao wanaongea Kifaransa ambao wamekuja hapa leo kujumuika nasi na wamekuja kwa lengo la graduation hii hapa hii ya leo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni ukuaji mgeni rasmi wa yale mambo ambayo tunayafanya.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.